Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'aziman. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalah fi an-nar. Awalan usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Leo ikiwa ni tarehe 30 au tarehe 1 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1433 Hijiria, ambapo ni sawa na yaumul Arbiya katika masiku ya Kiislamu. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tunaendelea na kitabu chetu Maqadirul Khalaik kutoka katika risala ya Sheikh Ibn al-Qayyim Jawziyya ambayo ni Shifa'il Alil. Hadithi ya leo ambayo tunaingia biidhnillahi tabaraka wa taala ni hadithi ya sita. Wa an Abdillahi wa an Abu Huraira wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, hadithi hii anaizungumza Abu Huraira. Hadithi inahusiana na mambo ya qadar, qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imetangulia kila kitu kabla ya kufanywa, basi qadari yake subhanahu wa ta'ala ndiyo imetangulia. Abu Huraira katika hadithi hii anasema, qultu ya Rasul Allah inni rajulun shabun, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, mi bado kijana alhamdulillah, wa ana akhafu ala nafsi al'anat, na naihofia nafsi yangu kuingia katika masala ya zinaa, wala ajidu ma atazawaja bihi nisa, lakini sina uwezo wa kuoa, sina mali ya kumuoa mwanamke ili niweze kukidhi matamanio ya nafsi yangu, na ninahofia kuingia katika zinaa, nifanyeje ya Rasulullah? Fasakata anni, Abu Huraira anasema radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akumjibu chochote kutokana na hayo aliyoyasema Abu Huraira. Thumma qultu mithlu dhalika, akasema Abu Huraira, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano wa hayo. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mara ya pili niliporejea kumwelezea haja yangu, ndipo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Huraira, ewe Aba Huraira, jaffa alqalam, kalamu ya Allah tabaraka wa taala aliyoiamrisha kuandika kila kitu tayari imekushaandika na wino umekauka na karatasi imefungwa.
Jaffa alkalam bima anta laqin fakhtasa ala dhalika au dhar. Kwa hiyo yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala amekukadiria wewe, kama utaoa basi alhamdulillah utaoa tu, na kama Allah tabaraka wa taala hakukukadiria wewe kuoa, basi hauwezi kuoa pamoja na kufanya juhudi ya kila namna. Hii ni kadari ya Allah subhanahu wa taala ambayo imetangulia kwa kila kitu. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amepokea Imam Bukhari fi sahihi, katika sahihi yake. Qal, na ameelezea hadithi hii anasema, hadathana Asbagha hadathana Ibn Wahbi an Yunus an Zahari an Ibn Salama Ibn Abdirrahman an Abi Huraira. Hii ndio sanadi yake. Kwa hiyo hadithi hii ya kwanza inaonyesha kila kitu kiko katika kadari ya Allah tabaraka wa taala, na mtu afanye lolote akalolifanya hawezi kwenda kinyume na kadari ya Allah subhanahu wa taala. Kwa hiyo kadari ya Allah tabaraka wa taala tayari imekushapita. Hakuna jambo utakalolipata wewe isipokuwa limeandikwa. Hakuna maisha ya kubabaishana, hakuna mambo ya kutishana kwamba wewe utanifanya nini, mimi ni alwatani na mimi nakwambia wewe haujui kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwangu mimi. Kwa hiyo hakuna kutishana. Riziki zetu ziko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sote ni makhluku wa Allah, na Allah ameshatuandikia watu wa janna na ameandika pia watu wa jahannam. Ndio inamaanisha hivyo hadithi hii. Kwa hiyo Abu Huraira, usije ukajihangaisha sana, unaweza ukafanya juhudi, lakini Allah tabaraka wa taala akutaka uoe, basi hautaoa. Posa zitakataliwa, hakuna mwanamke atakukubali. Usalamike, amini kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili la kadari, ikiwa Allah amekuandikia utaoa, na ndivyo hivyo alivyomwandikia Abu Huraira radhiyallahu anhu, kwa sababu alioa akapata na watoto, alhamdulillah. Naam. Kwa hiyo alioa akapata na watoto. Warawahu Ibn Wahbi fi kitabi Al-Qadar, amepokea Ibn Wahbi katika kitabu cha Qadar. Waqala fi, na ndani yake anasema faidhan au faadhan lihi an aqtasa qala fasakata anni hatta qultu dhalika thalatha marrat faqala. Abu Huraira anasema nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu juu ya jambo langu la kuhofia al'anata, al'anata bimaana zina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza mara tatu, ndipo alhamdulillah akanjibu kwa kusema jaffa alqalam bima anta lakin, tayari kalamu yako imekwisha andika yote ambayo wewe utayapata Abu Huraira. Hiyo ni hadithi ya sita katika kitabu chetu Maqadirul Khalaik. Hadithi ya saba, hadithi ya saba. Waqala Abu Dauda At-Tayalis hadathana Abdul Mu'min huwa ibn Abdillah qala kunna inda al-Hasan fatahu Yazid ibn Abi Maryam Saluli yatawakkahu ala al-asa faqal. Anasema Abu Dauda, na yeye amepokea kwa Abdallah ibn Mu'min, na Abdul Mu'min naye amesikia kwa Ibn Abdullah akisema siku moja tulikuwa kwa Hasan, akaja Yazidu ibn Abi Maryam Saluli akiwa anachegemea ala al-asa, qal, akisegemea fimbo. Faqal, akasema ya Aba Sa'id, akamwambia e Aba Sa'id, akhbirni an qawli Llahi azza wa jalla, hebu nieleze kuhusiana na ile kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema katika kitabu chake kitukufu. Allah amesema ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabi min qabli an nabraaha. Yani ma asaba min musiba, hakuna msiba wowote utakaompata mtu fil ardhi, katika ardhi hii, wala fi anfusikum, wala katika nafsi zenu. Musiba katika maisha ya kidunia au musiba unaompata mtu kwenye nafsi yake akahisi shida, tabu, illa fi kitabi min qabli an nabraaha, isipokuwa Allahu tabaraka wa taala Amekushaandika katika kitabu mwanzo kabisa, kabla ya kutokea jambo limekushaandikwa katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kitabu ambacho kimeandika mambo yote. Faqala al-Hasan, Hasan akamwelezea maana yake akasema, naam wallahi inna Allaha la yaqdhi al-qadhiya fi as-samai thumma yudhrabu laha ajalan annahu kain fi yawmi kadha wa kadha fi saati kadha wa kadha fi khasa wal am. Akasema naam, maana ya aya hiyo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapohukumia jambo litokee katika ardhi, basi ulipangilia mpaka muda litokee siku fulani, saa fulani, muda fulani au nyakati fulani, litokee kwa ajili ya mtu fulani peke yake, au litokee kwa ajili ya watu wote, alama. Ndio anamwambia Al-Hasan hivyo, hatta anna rajula la ya'khudha al-asa ma ya'khudhuha illa biqada'i wal qadar. Hata mtu ikifikia hali ya kuchukua fimbo na kutegemea fimbo akatembea kwa fimbo, basi hiyo ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yeye jalla jalalu ameiandika katika kitabu chake, na hapana budi kumtokea mtu huyu. Qala, akasema Yazidu ibn Abi Maryam as-Salul, akasema ya Aba Said, wallahi, akasema ewe Aba Said, namshuhudisha Allah ya kwamba lakad akhadhtuha wa inni anha laghana, nimeichukua ifimbo kabisa aliyekuwa mimi najitosheleza, kwa maana sitegemei fimbo ya Allah.